Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mechi yetu salama. Kiukweli tulikuja na plani yetu ya kufanya defensive in high press kwa sababu tulijua Yanga ni wazuri katika kufanya build up, lakini ilikuja nayo ikafeli kwa sababu walikuwa wanatoka na mpira. Tukaamua kuswitch plan kwa sababu pia tulitrain, tulikuwa tunafanya middle block. Baada ya kuona tunafanya middle block, walichokiamua Yanga kufanya ni attacking from the flank, lakini hii ndio ilikuja kutuhukumu kwa sababu wachezaji wetu walikuwa wanachelewa kufanya majukumu pale tunapokuwa katika stage ya kufanya defensive strategy. Kwa yote kwa yote ni makosa ambayo tumeyafanya ndio yaliyotuhukumu katika hii mechi ya leo.
Ukiangalia mchezo ambavyo ulikuwa hii leo, wapinzani kwa maana walionekana kuwa bora kuna maeneo mengi tofauti tofauti kuliko na kikosi chetu ambavyo kilikuwa bora kwenye michezo iliyopita. Ugumu ni nini? Ni dabi, ni pressure dabi au nini ambacho kimechangia?
Kuna maigizo mapya ambayo tumeyaingiza kama unavyojua dirisha limefunguliwa juzi, kwa hiyo kuna kukopi na wale wenzao ambao waliokuwepo ndio kitu ambacho kilitukosti sana katika first half, lakini second half tumerudi vizuri na tulicheza vizuri, lakini yote kwa yote football ndio ilivyo. Football unapofanya makosa mwenzako anayahukumu. Kwa uzuri kwamba ligi inakwenda kwenye mapumziko, tutarudi katika viwanja vyetu vya mazoezi kutengeneza timu yetu. Tuna imani raundi ya pili tutarudi kuwa bora zaidi na kuweza kuingia katika hatua ya nne bora.
Sawa, plani ambazo zinafuata sasa mara baada ya mchezo huu kuisha leo
ni kuitengeneza timu. Unajua timu yetu sisi Simba under 20 ni mpya, almost wachezaji wote waliocheza mwaka jana hawapo. Wachezaji wengi ni wapya na wachezaji ambao tumewachukua kutoka under 17. Kwa hiyo ni timu mpya. Kwa hiyo tunahitaji muunganiko kwa muda mrefu. Tunahitaji kuwatengeneza vijana kwa muda mrefu ili kuweza kucompete katika round ya pili. Ukitofautisha na timu nyingine, wachezaji hao hao na miaka mitatu timu moja. Unajua katika mpira combination ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo mimi na imani wiki tatu hizi ambazo tunazozipata kwa ajili ya dirisha dogo pamoja na raundi ya pili, tutaitengeneza timu yetu na tuna imani tutarudi vizuri katika raundi ya pili.
Kocha, katika michezo takriban minne ambayo umecheza, naweza kusema umefanya rotation zaidi ya wachezaji 8, na wachezaji ambao wanapata nafasi ya kwanza ya kikosi cha kwanza ni takriban wachezaji wanne tu ambao wanaweza kusema kwamba wamecheza mechi nne mfululizo. The rest umekuwa ukifanya rotation. Huoni kwamba hiyo pia inaongeza ugumu katika mechi yako?
Unajua hii football hii ni youth football. Kikubwa tunatafuta development ya wachezaji. Hii tofauti na senior team. Kwa soka lolote la vijana lazima uwape rotation, lazima umpe kila kijana nafasi ya kucheza kwa sababu aim yetu ni kuwatengeneza kwa ajili ya senior team, aim yetu ni kuwatengeneza kwa ajili ya national team. Kwa hiyo rotation ni kitu muhimu kwa mpira wa vijana. Huwezi mtoto unamweka almost mpaka mechi zote hawezi kupata nafasi kwa sababu utakuwa humsaidii, kwa sababu hapa tupo katika development. Ili development iendelee lazima mtoto umpe nafasi ya kucheza. Tuna imani tuna wachezaji wazuri. Ni ile quality na ile kukaa kwa pamoja kwa muda mrefu ndio kitu ambacho kinatuhukumu kwenye mechi zetu.
Dirisha la usajili liko wazi, pengine unaona bado timu yako inahitaji kuongeza wachezaji wengine?
Dirisha liko wazi kwa yote kwa yote, tumeona mapungufu ya timu yetu, tumeona nafasi ambazo tuko weakness. Kwa mimi na imani dirisha ni kubwa, tutafanya zile nafasi ambazo tunahisi weakness zipo kuwaongeza baadhi ya wachezaji ili tuweze kufanya vizuri katika raundi inayofuata. Shukrani.